Nilete maneno haya katika kitabu hiki cha Waefeso, na ninataka kuzungumzia mambo matatu kwenye hii mistari ambayo nimesoma. Jambo la kwanza tutakaloliangalia linasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, mwili. Jambo la pili, hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke. Jambo la tatu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa tutakuwa tuna mambo matatu tutaangalia katika kitabu hiki ambacho nimekisoma. Jambo la kwanza litakuwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Na jambo la pili litakuwa hata kazi ya huduma itendeke. Na jambo la tatu litakuwa hata mwili wa Kristo ujengwe. Kitabu cha Waefeso ni miongoni mwa vitabu ambavyo mtumishi wa Mungu Paulo aliandika. Paulo aliandika nyaraka 13. Na nyaraka nyingine au vitabu vingine au hiki ninachosema sasa hivi alikiandika Paulo pamoja na vingine vinne akiwa amefungwa, yuko gerezani. Alipokuwa gerezani, Paulo aliandika kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wakolosai na kitabu cha Filemoni. Wakati huo Paulo yeye ni mfungwa, yuko gerezani, na alifungwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Injili. Amefungwa, yuko gerezani. Na nilipokuwa nasoma nilishangaa sana hapa napolinganisha na mimi utumishi wangu. Na mara kadhaa nimesema kama leo ikatokea nimekamatwa nikafungwa gerezani kwa sababu ya Injili, au umekamatwa mtumishi mwenzangu ulioko hapa ukafungwa gerezani ukawekwa kizuizini kwamba bwana, kwa sababu ya Injili wewe unazuiliwa kizuizini, kitu gani utaweza kukaa unafikiri wakati uko kule gerezani? Jambo gani utakalokuwa unalifikiria sana? Nadhani kama ulioa na una mke na watoto, kwa kweli utakuwa unaomba Mungu ukiwa kule gerezani, lakini unafikiria mke wako na nani jamani, na watoto, kwamba sasa kwa kweli sijui watoto wangu wanaendeleaje, sijui mke wangu kule anaendeleaje. Kama ulikuwa na ng'ombe unafuga, kama ulikuwa unalima mashamba ya chikichi, utaanza kufikiria na mashamba sijui kama nitayakuta salama au yamekaaje. Kama uliacha wengine wagonjwa, akili zako zote zitakuwa zinatembea kwa kufikiria yale uliyoyaacha. Lakini ni ngumu sana tunaposoma haya maandishi. Paulo yeye yuko gerezani, na mimi nashangaa. Ilikuwa ni mwaka wa 60 mpaka 64 baada ya Yesu kupaa. Paulo amekamatwa, ametiwa gerezani. Mtu huyu akiwa gerezani anafikiria makanisa aliyoyaanzisha. Wazo lake, akili zake zote ni kufikiria yale makanisa niliyoanzisha kule yakoje, yanaendeleaje, hivi wale Wakristo wale wanaendeleaje? Yaani kama mimi ningefungwa leo nianze kufikiria hivi Keza, Kibondo, Kasanga, Kakonko, Mabamba, wanaendeleaje? Akili yangu ndio inasumbuka nikiwa gerezani, badala ya kufikiria Kristina wangu hapa pamoja na watoto wangu na wajukuu, naanza kufikiri juu ya kazi ya Mungu inaendeleaje. Hilo lilinipa kufikiri sana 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 sana, nipa kufikiri sana kwamba huyu ndugu hakuwa mtu wa kawaida, hasa akijua ni nini kitatokea kwa Wakristo baada ya maisha haya.
Na unaona sasa akiwa gerezani ndio anaandika hicho kitabu. Aliandikaje? Mungu alimtazama kule gerezani akamwona Paulo anatafakari, hivi Efeso, Waefeso wanaendeleaje? Nilivyoacha kule Waefeso kuna imani nyingi, kuna wakorofi wanapoteza watu, kuna watu wanawadanganya, wanaendeleaje Waefeso? Wafilipi wanaendeleaje? Wale Wakolosai wanaendeleaje? Filimoni anaendeleaje? Ndio Paulo akaanza kupata ufunuo kutoka kwa Mungu. Sasa akaanza kuandika. Imagine kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 60 mpaka 62 mpaka 64. Leo 2022 Tanzania, Kibondo. Mimi ninasoma maneno haya na nyinyi mnatulia. Huyo mtu hakuwa wa kawaida. Na sio hapa Kibondo, dunia nzima. Vyuo vya Biblia vyote, ili upate PhD, upate hizo stashahada, shahada, certificate, lazima uwe umepita vitabu vya huyu mtu wa Mungu alivyoviandika akiwa gerezani. Kuna kitu alikiona, na mimi kwa kifupi nataka kusema mambo hayo matatu ambayo aliyaona. Anaanza kwa kusema hivi, mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji na walimu. Anazungumza Paulo kwamba hawa ambao Kristo aliwatoa ninyi wa Efeso mlioko huko pamoja na watu wote wanaofanya huduma, mkumbuke huyo Yesu Kristo alipopaa alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji, kuwa walimu, kwa makusudi maalum. Kusudi namba moja, ili kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Yaani nilipoanza kusoma na kuangalia hayo mambo nikashangaa. Yaani Paulo anataka kusema kama wewe ni nabii, kama wewe ni mtume, kama wewe ni nabii, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwalimu na umetolewa na Kristo, kusudi lake la kwanza uwakamilishe watakatifu. Usiwafanye watakatifu wasiwe kamili, wakamilishe watakatifu, waelewe wito wao, waelewe huyo Yesu waliomwamini. Hilo ndio kusudi. Usije ukawa mtume wa kufanya watakatifu hawakamiliki. Usije ukawa nabii wa kuwayumbisha hao watakatifu wa Efeso. Usije ukawa mwinjilisti wa kuwachanganya hao watakatifu wa Efeso. Usije kuwa mchungaji ambaye unawamegua megua hao watakatifu wa Efeso. Usije kuwa mwalimu wa kufundisha dhana ambayo haitawakamilisha watakatifu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Haleluya! Watakatifu wawe kamili. Kitu ambacho kimekamilishwa maana yake kiko kamili. Na Biblia inasema mtu aliyekamilishwa anajua namna ya kutenda mambo mema. Anajua mabaya ni haya, anajua mema ni haya. Amekamilishwa, amekuwa mtu kamili. Na ndio kusudi ya hizo huduma tano ambazo Bwana alizitoa. Hakutoa huduma tano mojawapo iseme mimi ni mtume, nisikilizeni mimi, msisikilize hao wachungaji wenu. Hakutoa huduma ya nabii aseme mimi ni nabii, mnapotezwa na hao wachungaji wenu, nisikilizeni mimi. Hapana. Hakutoa mimi ndio mwinjilisti wa kimataifa, ndio niliowahubiri ninyi. No, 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 no. Hakusema mimi ndio mchungaji ninayewalea nini. Hapana. Hakusema mimi ndio mwalimu ninayekokotoa kila kitu. Alisema hizo huduma zote zinaletwa kwenye fungu moja ili watakatifu wa Kibondo wakamilike. Ukiona huduma hizo inakuja kukufanya wewe, kukufanya usielewe, kukuchanganya, inatoka kwenye mpango wa Mungu. Yesu Kristo katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anawaambia watu, na uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele kumjua nani? Kumjua Yesu.
Kufanya mtakatifu amekamilika, maana yake anamjua nani? Anamjua Yesu. Nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, ukazanie kumfundisha mtu mpaka amjue nani? Amjue Yesu. Ajue Yesu kwenye akili zake, kwenye damu zake, kwenye ufahamu wake, kwenye ubongo wake. Hata ukimgusa anajua mimi nimemjua Yesu. Na huo ndio kukamilika. Mtu ambaye amekamilika anamjua Yesu Kristo. Kwa nini Paulo alisema maneno haya? Kwa sababu Paulo anakujua Efeso jinsi kulivyo, anakutambua sana. Alipofika pale Efeso, Paulo alikuwa anajua mambo ya Waefeso, na sasa amefungwa, anajaribu kufuatilia aone kama hawa watu watakuwa wanaelewa kile ambacho ninawaambia mimi, ninawafundisha, na wanatakiwa wafundishe wawe wameelewa. Kwa sababu Paulo anafahamu. Historia inasema kwenye mji wa Efeso miaka hiyo, kati ya maajabu 7 duniani yaliyokuwa yanatambuliwa, watu wanakwenda kuangalia, kutalii, kati ya maajabu 7 mojawapo lilikuwa linatokea wapi? Efeso. Kulikuwa kuna moja ya ajabu la kidunia Efeso. Kwa sababu gani? Kwa sababu Efeso kulikuwa kumejengwa hekalu kubwa, na mle ndani ya hekalu mliwekwa sanamu. Ile sanamu ilikuwa inaitwa Artemi, ilikuwa inaitwa Diana. Ilikuwa ina maziwa sijui mangapi, na palikuwa pana masuria au makuhani wa kuabudisha wanawake 1000. Watu wanaingia huko ndani, wanafanya ibada, wanaabudu, wakitoka wanaamini kwamba mikosi yao, magonjwa yao, shida zao zimetoka. Ilikuwa ni mji wa kihistoria, watu wanakwenda kuangalia. Wakati fulani Paulo alipokuwa amekwenda kuhubiri huko, kulitokea mambo ya ajabu sana sana kule Efeso. Acha tusome kidogo, alafu tutamaliza tu kwa muda ambao tumeupanga. Kwa hiyo Paulo akiwa huko Efeso aliyaona hayo mambo, na aliona jinsi ambavyo watu wanaamini kule Efeso. Hayo mambo Paulo yalimuumiza sana sana. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 19, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, tunaweza tukaanza mistari michache pale ili nisikae muda mrefu. Tuanze mstari wa 17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani walioko Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kuwa na nguvu. Mambo haya yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake akisema ya kwamba akisha kupita katika Makedonia na Akaya, akaenda Yerusalemu akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuwaona na Rumi tena. Twende mstari wa 23. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, yani katika habari ya wokovu. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapa mafundi faida nyingi, akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile, akisema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si kwa Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi yetu hii itaharibika na kudharauliwa tu, bali hekalu la mungu mke aliyekuwa mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote, sikiliza maneno hayo, ambaye Asia yote Na walimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajaa na ghadhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia. Wakaenda mbio wakaingia mahali pa machezo kwa nia moja. Wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa machezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka. Wengine wao hawakujua sababu ya kwa kukusanyiko kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano. Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu. Sikiliza, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa 2, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mungu wetu atusaidie sana. Nitaka tu nikuonyeshe kwa kifupi mambo yalivyokuwa pale Efeso, walivyokuwa wanamwamini huyo Artemi, huyo mungu mke. Paulo alipohubiri pale, watu wakaacha njia zao mbaya, wakaleta vitabu vyao walivyokuwa wanafanyia uganga, wakaja wakavichoma moto. Mtu mmoja akainuka akawaambia, jamani, mnaona haya mambo Paulo anayoyaeneza haya, anawabadili watu nia zao, wanamgeukia Mungu. Sasa mjue jamani, si kwamba kazi yetu ya kutengeneza vihekalu itadharauliwa, hata Mungu wetu mke atadharauliwa. Sikiliza, ambao ulimwengu wote unafanya nini? Unamwabudu. Sijui kama tunaelewana. Ngoja niongeze jambo lingine. Mstari wa 35. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi watu wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu, na kitu kile kilichoshuka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushika, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka, kwa maana nimewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana mungu mke wetu. Basi ikiwa Demetrio na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako na washtakiwe. Yaani kulipotokea ghasia sasa kwamba kuna mtu anataka kubadilisha kwamba huyo Artemi anayeabudiwa siye Mungu, watu wakapiga kelele. Nisikilizeni, Biblia inasema walipiga kelele kwa kadiri ya masaa mangapi? Mawili. Na maneno anayosema ni nini? Artemi wa Efeso ni nini? Ni mkuu. Mimi tangu nimeanza kusema hili neno sasa ni dakika 20. Tangu nimeanza kuhubiri hapa dakika 20, masaa mawili. Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi. Si walipiga kelele masaa mangapi? Masaa mangapi? Artemi wa Efeso ni nini? Maana yake ni nini? Damu yao, mishipa yao, akili zao, ufahamu wao ulikuwa umejaa, mpaka jasho lao limejaa Artemi wa Efeso. Huwezi ukambadilisha, huwezi ukamgeuza. Hiyo ndio maana yake. Wakapiga kelele muda wa masaa mangapi? Mawili. Nikikwambia tu wewe ufanye hivyo masaa mawili, kusema Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mkuu, Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mkuu, labda baada ya dakika 20 umechoka, una hema, jasho linakutoka. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Pointi namba 1, tuwajaze watu mafundisho, kila akili, nywele zao, miguu yao, mikono yao, wajue Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu wetu apewe sifa. Mtu akikugusa huku ni Yesu. Mtu akikugusa huku ni nani? Ni Yesu. Yesu amejaa kila kona. Uko tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Mtu hawezi akakubabaisha, hawezi kukuletea kitu kingine. Nimempata Yesu Kristo katika maisha yangu. Haleluya. Ndio maana Paulo alifika mahali akasema, ninamjua na uwezo wa kufufuka kwake. Hakuna kitu kitakachoweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu. Mauti, njaa, sijui nini, mamlaka yaliyoko, hakuna.
Kwa sababu Yesu yuko ndani ya maisha yangu. Anasema na uzima nilionao sasa ninao katika imani ya kumwamini mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Pointi ya kwanza, ninachelea kusema sina uhakika kama Yesu amekolea kwenye maisha yako. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi kweli Yesu amekolea kwenye maisha yako? Unajua wakati ule tunaokoka na wengine mliotangulia kuokoka. Mimi nimeokoka mwaka wa 79 mwishoni 80 nimeokoka. Nilipokuwa Yesu aliponiokoa, tulikuwa tumehubiriwa na wazee waliotangulia wale habari za Yesu. Na unajua nilikuwa kijana kabisa wakati huo. Na nikashika katika ule ujana habari hizo za Yesu. Nilikuwa na miaka 19. Nilikuwa kijana, nikashika hizo habari, zikakaa. Na zilikuwa zinanifanya mpaka vijana wenzangu kule Tanga wanashangaa, kwa sababu nilikuwa nataja tu habari za Yesu. Wakasema unaonekana kama una akili au umerukwa na akili wewe. Wewe kila saa tu ni Yesu. Naambia hapana, nimempata. Nimempata. Na ile ilitusaidia hata nyimbo zetu tulizokuwa tunaimba zamani zote zilikuwa zinamuhusia Yesu tu. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, haleluya. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Unaona hizo nyimbo zilikuwa yani zinakwenda mpaka kwenye damu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Tuma balozi wa Yesu wa Injili. Yaani nyimbo zetu zote zilikolea nini? Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ukileta mchezo kwa Yesu, watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu, anawajua. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Unaona hizo nyimbo zote zote zilijaa Yesu. Tukawa tumekamilika, tumemjua na uweza kufufuka kwake. Hakukuwa na maanguko, na tangu wakati ule mpaka leo, kwa neema ya Mungu Yesu amenisimamisha. Miaka ilipoanza kuendelea, watu wakawa wakamilishi kumjua Yesu, mambo yakabadilika, mpaka pambio zikabadilika. Telemuka, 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 telemuka. Unaona wanavyotelemuka kwenye dhambi. Sisi hatukuimba njia za telemuka telemuka, tuliimba njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, na wachawi hawataweza kuipita njia ile, ile ni nyembamba iendayo uzimani. Bwana Yesu apewe sifa. Mgeukie jirani yako mwambie unamjua Yesu wewe? Jambo la pili, ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Bwana aliwatoa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu ili kazi ya huduma itendeke. Wakristo wajue wajibu wao, wajue wanaweza wakaitenda kazi ya huduma. Huduma hii ya Injili, huduma hii ya Kristo haiwezi kwenda kama watu hawajajua. Ndio kusudi hilo Paulo akiwa gerezani anasema wale wa Efeso wasije wakachanganywa, wamjue Yesu, watimilike, wawe wakamilifu, wamjue Yesu. Ile pambio tulikuwa tunaimba zamani, chukua vyote niachie Yesu, iko sahihi kabisa, iko sahihi kabisa, kwa sababu tulikuwa Mahali mambo mengine yote wewe chukua, niachie nani? Yesu. Haikuwa na maana tusilime, haikuwa na maana tusivae. Yaani nikikuona unataka kuniletea za kuleta, basi wewe chukua vyote, niachie Yesu Kristo. Yaani mtu alikuwa anafanya kazi serikalini, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, akiambiwa oh, sijui itakuwa hivi tutakufukuza kazi, anamwambia nifukuze kazi, acha nibaki na Yesu. Ndio maana yake. Leo unatishwa tu kidogo tu unaacha wokovu. Unatishwa tu kidogo unaacha wokovu. Haikuwa hivyo kwetu. Tuliimba kwa kumaanisha. Haleluya. Chukua vyote niachie Kristo, maana Yesu ni yote katika vyote. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Nasema ukiwa na Yesu una kila kitu. Lakini siku za leo watu wanamtaka Yesu na vyote wanavitaka. Ndio maana tuna Wakristo hawajakamilika. Tuna Wakristo walegevu. Kuna historia na maanguko mengi ya dhambi, mpaka hata watu wanaanza kudharau wokovu. Mwingine sana na yule aliokoka yule anasali naye ameokoka yule. Sasa unashangaa kumtetea yeye, yule ameokoka, basi kama ndivyo na mimi nitaokoka. Hapana, lazima ukamilike. Guse jirani yako mwambie wokovu ni kukamilika. Ni mara chache siku hizi kusikiza nyimbo wa mwende ya Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu yako. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu yako. Siku hizi haziimbwi sana hizo, haziimbwi. Sijui maua maua, hakuna cha maua. Namba mbili, ili kazi ya huduma itendeke. Mguse jirani yako mwambie umeokolewa ili kazi ya huduma itendeke. Ndio maana tunafanya kazi, si ndio? Ndio maana tunapata pesa, si ndio? Ndio maana tunatoa sadaka, tunatoa machangizo mbalimbali, ni ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Hayo ndio Paulo alikuwa anafundisha, kazi ya huduma itendeke, kila Mkristo abebe jukumu. Wakristo wafundishwe kutenda kazi, waelewe. Nilipokuja na sera hii ya 4U, watu wakaanza kushangaa, oh, sijui labda ni dini nyingine. Sio dini nyingine. Haya maono Mungu alinipa na ni maono sahihi kutoka kwa Mungu. Katika 4U kuna mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza ni umisheni na uinjilisti. Hakuna kanisa la kiroho kama hakuna umisheni na nini. Itakuwa ni duka lenu la biashara. Na ndio unaona inatoka siku za leo. Mtu mwingine anakuja hapa Kibondo, hana mpango wa injili na misheni, hana mpango wa kuhubiri watu waokoke. Nilimuuliza mhubiri mmoja, nikamwambia rafiki yangu, ndani ya kanisa lako lilianzisha hapa mjini, ulikuta makanisa mengi, hebu niambie umebatiza watu wangapi kati ya watu 800 ulionao? Anasema sijabatiza hata mmoja, hao wanakuja tu, wanakuja hapa ndani. Sasa umekosea. Injili na misheni haiko hivyo. Kama hawa waliamini wakabatizwa wakamwamini Yesu Kristo wakatoka pale wakaja kwako, mbinguni hakuna hesabu nyingine, hesabu ni ile ile. Kwa hiyo wewe hujui injili na misheni. Injili na misheni, umisheni ni kuwafikia ambao hawajafanya nini? Hawajafikia. Ndio tunawahubiri, wanageuka, wanamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo injili, umisheni na uinjilisti ni moyo wa Mungu. Kwa hiyo ni maono ya kutoka Mungu kabisa. Jambo la pili, uadilifu na nini? Na uaminifu. Huwezi ukahubiri injili na misheni, huwezi ukamtaja Yesu kama unaishi nje ya uadilifu na nini? Na uaminifu. Kwa sababu hiyo ndio itakupa tiketi ya kumuona. Wengi watasema siku ile, Bwana tulihubiri, tulifanya miujiza kwa jina lako. Atasema naam, dhahiri, ondokeni kwangu siwajui ninyi mtendao nini? Maovu. Kwa sababu hawakuwa waadilifu, hawakuwa waaminifu. Uadilifu Ni ile hali ambayo unavyoniona hapa, ninavyosema hivi, hivi ndivyo nilivyotakiwa. Hata nikiwa gizani hakuna anayeniona, ninakuwa vile vile. Sio asubuhi kanisani unaonekana mpendwa, unanena vizuri, ukiingia kwenye maombi machozi yanakutoka, lakini ukitoka hapa, ukifika mtaani watu wanakushangaa. Unafanya vituko. Huwezi kwenda mbinguni hata kama unasali FPCT Kibondo. Kwa hiyo uadilifu na uaminifu ni moyo wa nani? Wa Mungu. Jambo la tatu, uwajibikaji na nini? Na uwajibishwaji. Nini maana ya uwajibikaji? Yaani tumeitwa na Mungu, sasa tufanye, tuwajibike, tuwe tunajitoa. Hakuna atakayetuletea maendeleo ya kiroho Kibondo mtu mwingine, wala sio askofu. Mimi nitachochea tu, ni ninyi wenyewe watu wa Kibondo mnawajibika. Kama ambavyo nimeona, nimetiwa moyo askofu, nimetiwa moyo sana sana. Nilikuwa nasema tu ningekuwa na mfuko wangu umekaa vile, yani kila mahali ningefanya kile ninachotaka kufanya, lakini mmenipa deni. Haleluya, mmenipa deni. Nimefurahi kuona maendeleo ya kazi, mnawajibika. Sasa mkazane, mzidi kutoka hapo. Sio siku ya kufa wewe watu wakuzike, zichinjwe ng'ombe 10, waje watu wa matv kutoka Dar es Salaam, sijui watu washone sare za kifo na mapicha yajawe. Wakati hizo pesa ungejenga nguzo 4 ya kanisa, mbinguni ungeenda kuonekana.
Amina.
Mungu wetu apewe sifa. Imeandikwa katika Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa 3, na wanawake kadha wa kadha walimhudumia Yesu. Kwa nini? Kwa mali zao. Hawa wanawake hawakuangalia mfuko wa kanisa. Hawa wanawake hawakuwa UWW, no, walikuwa kadha wa kadha, yani ambao walijitoa wao wakasema sisi tunataka tumhudumie Yesu ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kwa hiyo kwenye misafara ya Yesu hakukukwama kabisa, shughuli zilikuwa zinakwenda. Mko hapa Kibondo mjini, kule Mabamba, kule wapi Keza, Kifaru, sijui ni Kifaru au Kifura, na kule mengine wote majina mnao yafahamu. Washirika ambao mmekuja kule, mnasimama na mchungaji wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkiona haeleweki eleweki, mbona hatuelewi mchungaji wetu? Sio kumwaza mchungaji wetu hata suti zake hatuzielewi, azipate wapi? Ni ninyi mnafanya kazi ya huduma itendeke. Mnahakikisha kwamba mnakutana, sisi tutachukua vitambaa 4 peleka kwa fundi mmoja wa Kigoma mzuri hapa, mpige suti huyu mchungaji wetu, ampige suti mama mchungaji wetu, amtaki mchungaji wenu wa babai. Wanawake kadha wa kadha walihakikisha huduma ya Yesu inaenda sawa sawa. Nasema inaenda sawa sawa. Tulilelewa na wamishonari. Wamishonari walifanya vizuri, walitoka Ulaya wakaleta Injili, walifanya vizuri na Mungu awabariki. Lakini walitusaulisha jambo moja la kutoa, wakatulemaza mikono. Hapo Keza palikuwa pana makontena ya mitumba na manguo yanatoka Ulaya, wazee wetu wakalemaa. Wakifungua kontena lina masuti wanavaa, hawajui hata huyo aliyetoa hizo suti alikufa, ni marehemu. Ndio mwenzako mwambie umevaa suti za marehemu ya wazungu wewe. Wengine wazee wasiokuwa wanajua na nguo vizuri wakawa wanavaa blouse za wanawake kama mashati. Walijua siri ya kutoa, walijua sana. Wakiona mchungaji unasimama unahubiri kutoa, wanasema angalia, usiwasumbue hawa ni masikini. Ni masikini hawa, usiwasumbue, tutaleta maziwa. Pana bwana. Kazi ya huduma ifanye nini? Watu wachukue wajibu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Naona siku hizi pia kuna injili za kinamna hiyo hizo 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 zinataka kuharibu watu leo. Zinataka kuwalemaza watu wasifanye kazi.
Nitakuombea utajenga nyumba, nitakuombea utapata gari, endesha gari hewani. Kwa imani. Hamna mambo ya namna hiyo. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako. Unafanya kazi, Mungu anabariki kazi za mikono yako. Unakuja unaleta sadaka, unaleta matoleo, kazi ya huduma inatendeka. Tunaelewana jamani? Jambo la mwisho, au ningesema mambo mengi hapo. Mnakumbuka kwenye Matendo ya Mitume walikuwa wanakusanya fedha, wanaleta miguuni pa mitume, wanatoa mali zao, wanatoa vitu vyao, wanaleta ili kusaidia watu wengine na kufanya kazi ziendelee. Mnafahamu Anania na Safira. Wakaona mtindo huu wa for you sisi hatutoi. Hatutoi. Hizi zote hizi tuzipeleke kwa mitume? Hapana. Mama, unasemaje? Na watoto wanasoma siku hizi. Elimu imekuwa ngumu namna hii. Hizi ziweke pembeni. Wakaweka, alafu wakapeana kutangulia, akasema sasa tufanyeje? Wale wanapenda pesa sana wale mitume. Sasa kama ngoja nitangulie mimi kwanza. Anania akatangulia, mama akabaki nyuma kama mke wa Lutu. Wamama huwa wanapendaga kubaki nyuma sana. Hatutaki wamama wabaki nyuma. Jamaa akaja ana pesa kwa kibunda kwa mitume, akataka kuangusha ile pesa. Petro akamwambia, we Anania, kwa nini unamdanganya Roho wa Bwana? Hizo pesa hazikuwa mikononi mwako? Kwa nini unasema uongo kumdanganya Roho wa Bwana? Mimi ninafikiria ingekuwa ni hawa mitume wa siku hizi ambao wanapenda pesa, waone kibonge cha pesa kinaletwa na Anania, wangeanza haleluya, jina la Bwana libarikiwe, mtumishi wa Bwana utakwenda Marekani. Anania akastuka pale pale akaanguka, akafanya nini? Akafa. Na unajua ibada ilikuwa inaendelea saa hiyo, eh? Mitume hawakuacha ibada, wakaendelea na ibada. Ilikuwa ni ibada ya machangizo, machangizo yanaletwa. Na kwa sababu vijana walikuwa wanajua wajibu wao, hawakungojea mpaka waambiwe. Biblia inasema vijana wakaja wakambeba nani? Maiti ya Anania, wakaenda wakachimba kaburi, wakazika, wakarudi kwenye ibada, wakatulia. Wakatulia, ibada inaendelea. Sasa na mama anafanya nini naye? Anakuja kwa heshima, naye anakuja anataka kuangusha kile. Ningesema wale watumishi wa leo wenye allergy ya pesa nadhani wangeshangilia sana. Anaambia yule mama, wewe mama vipi eh? Kwa nini unasema uongo? Kwa nini umepatana na mume wako kumdanganya Roho wa Bwana? Angalia miguu waliomchukulia mume wako kwenda kumzika, na wewe watakuchukua sasa hivi. Yule mama aliposikia pale pa akaanguka chini akafa. Vijana wakaja wakaenda wakamzika. Watu wakaliheshimu kanisa. Mwambie acha huo mtindo wa kuacha kutoa sadaka. Mwambie acha kuibaiba sehemu ya mapato ya Mungu. Mwambie acha kushukuru sasa, oh, for you imeisha, sikutoa ile 10,000, haleluya haleluya. Mwambie acha hiyo, nenda kafanye yale mambo. Jambo la mwisho, mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Hapa mahali ukipasoma unaona Paulo alikuwa na vitu vya msingi sana kwa wateule. Anasema ili mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Hata sisi sote, mstari wa 13, tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga wakitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja wa watu, kwa kuzifuata tamaa na njia za nini? Za udanganyifu. Paulo alisema hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Kuna mambo matatu. La kwanza, kuukamilisha mwili wa Kristo. La pili, kazi ya huduma itendeke. Lakini la tatu, mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe, uwe una afya. Wakristo wawe na afya, afya ya kiroho.
Wasichukuliwe na mafundisho huku na huku kama watoto wachanga na upepo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo mtu anakutokea na kuambia, ndugu, umeokoka lakini hujakombolewa wewe. Si unaona jinsi ulivyo? Ungekombolewa mambo yako yangekuwa mazuri. Hapana bwana. Tumekombolewa na Yesu Kristo na damu yake ya thamani. Ukiwa umejengwa unafika mahali unamwambia hamna rafiki yangu, mimi nimekombolewa. Yesu alishanikomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui una laana ya ukoo, nataka nikutapishe laana ya ukoo. Hapana, Kristo alishachukua laana yetu msalabani. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama amekuwa kiumbe kipya. Yeye ni raia wa wapi? Wa mbinguni, ana haki za kimbingu. Ukiwa raia wa Tanzania, hivi nilivyo raia wa Tanzania, serikali ya Tanzania ina haki ya kunilinda. Mimi ni raia wao. Yaani mimi niko kwa haki ya kulindwa kwa sababu mimi ni raia wa nani? Wa Tanzania. Nina haki ya kusomeshwa na serikali ya Tanzania. Nina haki ya kupata matibabu ya hospitalini ili nipone. Mimi ni raia wa nani? Wa Tanzania. Nina haki ya kulindwa, wanajeshi wa nchi nyingine wasituingilie. Kuna majeshi yako mpakani yamewekwa. Hata huku Kibondo kuna makambi ya jeshi, ni kuwalinda raia wa wapi? Wa Tanzania. Kwa hiyo ukiokolewa na Yesu, ukishasamehewa dhambi zako, hakuna vitu vya kutapishwa tena. Wewe ni raia wa mbinguni. Usiwe mtoto mdogo unachukuliwa huku na huku na kutupwa. Ninahubiri siku hizi watu wananipigia kelele, wanasema unaona wivu? Sioni wivu. Mimi siamini juu ya maji ya baraka. Mimi siamini. Nasema mimi siamini. Yesu alisema yeye ni maji yaliyo hai. Sasa nataka maji, mnataka maji gani tena mengine? Muulize mwenzako, wewe unataka maji mengine yapi tena? Mgeukie mwambie, lakini kwa sababu ya utoto wako ndio maana unanunuaga maji wewe. Mgeukie mwenzako mwambie, uliwahi kununua chumvi wewe? Yesu anasema ninyi ni chumvi ya nini? Mimi ndio chumvi mwenyewe. Unanunuaje chumvi wakati wewe ndio chumvi mwenyewe? Si ndio? Ni ajabu na kweli hapo jamani. Wewe ndio chumvi mwenyewe. Mimi siwezi kununua chumvi, hata ningehubiriwaje siwezi kununua chumvi. Kwa sababu mimi ndio chumvi, ninaukoleza, naleta ladha kwenye mji wa Kibondo, naleta ladha kule Kakonko, naleta ladha kule Keza, naleta ladha kule Katanga, naleta ladha kule wapi? Sasa wewe tena unaenda kununua chumvi. Hata madaktari wenyewe wanasemaga muangalie chumvi, msile sana, inaleta shida. Na ngoja niseme hapo kwa sababu kuna watu wanapigaga kelele hapo nikisema. Ngoja niseme, mimi nakubaliana vitu kutumika katika miujiza, lakini sitaki viwe formula. Sitaki yani viwe tunakuja, njoo ndugu, njoo ndugu, njoo ndugu. Unaitwa nani kaka? Samahani kukuita Msenjela. Labda huyu Msenjela ana kituo chake cha ibada. Na yeye ana makatoni ya nini? Ya maji na chumvi. Njoo na wewe. Naitwa nani ndugu yangu? Ezra. Na Ezra naye kwenye kanisa lake huko ana makatoni ya maji na nini? Na chumvi na mafuta. Ehe, na mwingine njoo na wewe baba. Tume mwenyewe na nabii huyu. Na huyu naye kwenye ibada yake ana makatoni ya chumvi na nini? Sasa inakuwaje huyu amejaza chumvi na maji, huyu amejaza chumvi na maji, huyu amejaza chumvi na maji? Mimi nabaki Mulenga anasema mimi nitamhubiri Kristo peke yake. Si zamani tulikuwa tunakimbia wengine tuliotoka kwenye madhehebu fulani, si mnajua eh? Ah, hii ni sanamu, hatuwezi kuvaa, msalaba ni sanamu, si ndio eh? Si ndio eh? Kwa hiyo na wanaotembea na maji na kununua maji ya upako, hizo ni sanamu zao. Tusiwacheke wa Romani. Sawa eh? Si sawa? Mimi niko hapa nakufundisha ili ukamilike.
Niko hapa nakufundisha ili mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Kwa hiyo ukiwa na wewe una machupa yako huko ndani na machumvi yako, na wewe una machupa yako na machumvi yako, na wewe una machupa yako na hizo ni sanamu zenu mlizo nazo hizo. Hizo ni sanamu zenu. Na mnafanya watu wanaabudu hizo chumvi, wanaabudu hayo mafuta, wanaabudu hayo maji, si ndio? Hawawezi kumwabudu Yesu tena wakitembea, haleluya, nina maji ya upako, nilinunua maji ya upako, naenda kumimina maji ya upako kwenye biashara yangu, naenda kumimina chumvi ya upako kwenye biashara yangu. Mimi nataka niwaambie washirika wa Kibondo, mimineni Yesu Kristo kwenye biashara zenu. Mimineni Yesu Kristo kwenye nini? Kwenye biashara zenu. Rudini. Lakini kama imetokea mara moja, ni mhubiri mmoja amekuja na maji akapata ufunuo akasema na ikatendeka, mimi sina kosa. Hata Yesu kuna siku alitema mate chini akatengeneza tope akampaka mtu akamwambia nenda ukanawe Siloamu, wapi? Siloamu. Akanawa akafanya nini? Alirudia kupaka mtu tena mate na tope? Alirudia? Hakurudia. Kwa hiyo ikitokea mara moja kitu fulani cha kiutukufu wa Mungu hatuwezi kuingilia. Hiyo imetokea. Mhubiri mmoja nilipata habari zake, njoo mke wangu. Nilipata habari zake mhubiri mmoja, lakini hajarudia tena hiyo. Aliletewa mjamzito kumwombea. Njoo mama sasa wewe kama mjamzito. Akaambiwa hivi, huyu mjamzito ana muda mwingi sana, mimba imefikisha miezi 13 hajajifungua. Tumeomba, tumepeleka hospitalini, mtoto yupo. Sasa tunaomba umuombee. Akamtizama, akampiga kofi. Akamwambia jifungue kwa jina la Yesu. Yule mama alipokula kofi rudi, akashikilia shavu, uchungu ukaingia, kaenda leba akazaa mtoto. Sasa tutarudia kila siku kufanya vitu vya namna hiyo? Kwa sababu tuliona mhubiri mmoja alimpiga mwenye ujauzito kibao akazaa, sasa na mimi nitarudia hivyo? Hapana bwana. Hapana. Hapana bwana. Kuna mambo ya msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alitembea juu ya maji, si ndio? Kuna mhubiri kigogo hapa Tanzania anatembea juu ya maji. Kwa nini iwe chumvi tu isiwe kutembea kwa maji? Kuna vitu Yesu alituagiza kwa utaratibu kabisa. Akasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata wakila kitu cha kufisha hakitafanya nini? Hakitawadhuru. Wataweka miguu juu ya wagonjwa. Si tumeelekezwa jamani? Anasema wataweka mikono juu ya nini? Nao watapata afya. Sasa ukianza kutuletea kuweka miguu, tuna wasiwasi na wewe. Umeyatoa wapi haya? Aliyeagiza alisema tutaweka nini? Mikono. Usituambie ufunuo mpya kutoka wapi? Mbona Yesu hakuwekea mtu mguu? Ili mwili wa Kristo ujengwe. Tunataka Wakristo wakomavu ambao wamejengeka, wanaijua imani yao, ambao hata Mungu akiwatazama anajisifia. Kwa sababu tuna mambo mengi, napomalizia eneo hilo, kuna watu Mungu anawataja watatu kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ya 12, anasema ikiwepo dhoruba yoyote duniani, nikaleta upanga, nikatilie mbali mnyama na mwanadamu, nikaleta tauni ya magonjwa, nikatilie mbali mnyama na mwanadamu, au nikaleta vita na watu wakapigana, lakini ndani ya dunia hiyo wakiwepo watu hawa watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, hao watu wataokoka kwa nafsi yao. Kwa nini Mungu aliwasifia hawa jamaa? Au tusome jamani, eh? Sio akasema baba ulituambia huu mstari hatujauona. Ngoja tusome mara moja nimalizie hapo, dakika yangu imeisha kwisha. Ezekieli sura ile ya 12, 12, 14, 14, samahani, 14, 14 mstari wa 12. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuasi na kukosa, nikanyoosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake, Na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama, wajapokuwapo hao watu watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Mungu. Sasa ukiendelea bado anarudia, wakiwepo Nuhu, Danieli na nani? Na Ayubu. Kwa nini Mungu anajisifia watu hawa? Hawa jamaa walikuwa wakamilifu. Hawa jamaa walisimama kwa neema. Walifika mahali wakamjua Mungu na uweza wake. Hawakuyumba yumba. Ukiokolewa na Yesu Kristo, umjue Yesu, uwe mkamilifu, usiyumbe yumbe. Mwaka huu ninakuja hapa, huko hapa, mwaka kesho nakuja nasikia umechoromokea mahali pengine pasipojulikana, wewe unayumba. Hawa Mungu anajisifu kwenye kiti cha enzi. Mungu mwenyewe anajisifu, anasema nikitoa chakula nikaleta njaa huko duniani, lakini wakiwepo watu hawa Nuhu, Danieli na Ayubu, hawa watu wataokoa nafsi zao wenyewe. Kwa nini? Wakati wa Nuhu, nisikilize, wakati wa Nuhu wanadamu wote walifanya dhambi na kumwasi Mungu, wote wote, lakini Nuhu akayatunza maneno ya Mungu. Katika ile sura ya 6 mstari wa 8 Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana, pa Mungu. Na sisi tumepata neema. Kuokoka ni kupata nini jamani? Neema. Nuhu akakubali akasema hapana, mimi sitakuwa tayari kujiunga na dunia. Hata kama dunia yote imekubali, mimi sitakubali. Si kuna Kiswahili kinasema wengi. Kwa hiyo wengi hapa wakiamua kunywa pombe na wewe unakubali, si ndio? Si ni wengi wape jamani? Si ni wengi wape? Katika masuala ya kumjua Mungu sio ya wengi wape. Kuna mahali unabaki peke yako kwa kumtii Mungu aliyekuita. Ndio maana Mungu kwenye kiti cha enzi anastamba. Anasema huko duniani ningeleta vurugu yoyote, akiwepo Nuhu, akiwepo Danieli, akiwepo Ayubu, sina mashaka. Nasema sina mashaka. Nuhu alihubiri miaka 120, hakuna hata mtu aliyeingia kwenye safina, lakini hakukata tamaa. Wewe uko kwenye tawi umehubiri miaka 4, unaona watu hawajaokoka, unaona hapa hapalipi hapa, ngoja niende Dar es Salaam kule ndio inalipa. Hapana, Nuhu alihubiri miaka 120, hakuna mtu anaingia, lakini alisimama. Bora mimi nimefikisha ujumbe. Wahubiri wenzangu wanawaambia, wewe fikisha ujumbe, hata kama umeombea watu hawajapona, acha kuleta sarakasi, kwa sababu anayeponya sio wewe. Ndio maana sasa hata mtu hajapona analazimishwa tu, sema nimepona, amen, sema nimepona, amen. Tembea mpaka mtu anaona anakwenda namna hiyo. Yesu alipoponya kiwete aliinuka miguu yake yote ikawa nini? Hakuombea kiwete alafu anakwenda namna hiyo, anakwenda sijui namna hiyo, anataka kuanguka. No, hakuna bwana. Alimwambia inuka, jitwike godoro lako ufanye nini? Akainuka, akajitwika godoro akafanya nini? Akaenda. Sasa unataka kulazimisha vitu tu ili watu wakuone wewe champion, waone wewe ndio unaweza kuhubiri. Unaenda Dodoma, wamama wengi wamejaa pale ili utake sifa za kuonekana wewe ni nabii. Bwana ananiongoza, kuna wamama watatu waume zao wameanza kuwa vipofu. Sasa Dodoma inajulikana kuna vumbi. Utakosa mama mwenye mume anayekuwa na macho yana shida. Kwa nini kutafuta sifa ambazo hazitakusaidia? Mimi nimehubiri tangu mwaka wa 80 mpaka leo. Nimeona Mungu akifanya, watu wameponywa, watu wameokolewa. Nimehubiri watu mpaka leo, wengine ni maaskofu wakuu kwenye madhehebu mbalimbali, wengine ni wachungaji, wengine wachungaji viongozi, lakini sijalazimisha mahali. Mimi nahubiri Injili, nafundisha kama hivi, nafundisha, wewe unapokea. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Siwezi kuleta mkwala hapa tu ili mradi tu nitafute, nikitoka hapa ijulikane askofu mkuu alipita hapa, yaani mtu akafanyaje? No. No. Nisikilize nikwambie habari ya chumvi. Ilianzishwa na Elisha. Elisha aliambiwa mji huu unazaa mapooza. Akamwambia leteni chombo kipya, wekeni na chumvi wapi? Ndani yake. Twendeni kwenye chemchemu ya maji. Alipofika pale akasema Bwana anayaponya maji haya. Hakusema chumvi. Na hakuambia watu mnabeba chumvi kuponya vitu vingine. Iliishia pale. Mtu wa pili kusema chumvi ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Akasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Mtu wa mwisho kusema chumvi ni Paulo. Alisema na maneno yenu yakolee nini?
Munyu ni nini? Imeisha. Na mtu wa serikali yuko hapo. Ukiona wachungaji wangu wana makatoni ya maji na makatoni ya chumvi, naomba wapelekee mtu wa TRA ili wawe wanalipa. Tusimame.